Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Maji kama unavyoona, huyu ni mmoja kati ya watu walikuwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa wakishuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, Simba akipoteza kwa bao 1-0, lakini kama unavyoona ameshikilia jezi ya Percy Tau. Percy Tau ni mmoja kati ya wachezaji waliopo katika timu ya Al Ahly. Tupige naye story, ilikuwaje akapata jezi ya Percy Tau? Mambo vipi?
Safi, mzima kabisa.
Uko mzima? Ulikuja kama shabiki au ulikujaje hapa Benjamin Mkapa?
Mimi ni ball boys wa TFF.
Ball Boys wa TFF.
Yes.
Imekuwaje Percy Tau akakupa jezi?
Hii sio mara ya kwanza ni kumuomba, nishai kumuomba, alikuja ile kwenye FL ile ya robo finali na Simba. Nikajaribu kumuomba jezi ikashindikana, tulirudishwa wote ndani viongozi na viongozi wetu. Kwa hiyo ikashindikana. Leo ameniona tu pale mwenyewe akanifuata, akanikumbatia, nikapiga naye picha, akanaongea na Luis Miquissone, akanipatia zawadi ya jezi hapa ambayo
Kwa namna gani una furaha kupewa jezi na Percy Tau?
na furaha sana kwa sababu ni kitu cha kihistoria kwangu. Mwenyewe nacheza mpira, alafu bado mdogo yeye.
Unacheza kwenye nafasi gani?
Nacheza kiungo na fullback.
Kiungo na fullback. Kwa hiyo wewe sehemu zote unazima, fullback umo, kiungo umo.
Yes.
Unatamani kuwa na ndoto gani kwenye mpira?
Ndo na malengo mengi katika mpira, sema bado unajua vitu vingi vinakuwa ndani ya moyo wako. Kwa na malengo mengi kwenye mpira kufika mbali. Sina mpango wa kucheza Tanzania, na malengo ya kufika mbali katika mpira.
Mchezaji gani anakuvutia sana hapa Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania?
Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari. Kwa nini Kibwana?
Kibwana kwa sababu ni my brother. So namkubali sana brother. Najifunza vitu vingi kupitia yeye kabla yani sijaanza kujuana naye na mpaka sasa hivi najuana naye na yeye ananijua. Ndio maana namkubali. Na afu napendelea anavyocheza sana.
Umesema unatamani kucheza nje, hutamani kucheza Tanzania, lakini lazima uanzie hapa Tanzania. Unayaona malengo yako yakifanikiwa kwa miaka mingapi labda baadaye mbele?
Kwa miaka ni hiyo ni mipango ya Mungu. Maana kesho leo yako kesho ya Mungu. Ila na malengo ya kufika mbali. Sina mpango.
Na malengo ya kufika mbali. Kitu gani unaona kwako ni kikwazo cha kufikia malengo yako ya soka?
Yeah. Vikwazo vipo vingi kwa sababu mpira wa Tanzania huu una mambo mengi yani. Mpira wa Tanzania una mambo mengi sana, uwe na watu wa kukusaidia, wa kukupa nafasi, uonyeshe nafasi, wa kuamini watu, ndio unaweza kusogea next, unazidi kusogea kila siku. Ndio ipo hivi yani.
Mwalimu wako ni nani wa mpira?
Mwalimu wangu wa mpira anaitwa Stanley Sila Otieno.
Kitu gani unapenda kutoka kwa mwalimu wako?
Napenda anavyonifundisha, kila siku ananifundisha, ananishauri, ananielekeza kila siku kwamba mi bado mdogo, inabidi niwe na utulivu uwanjani hivi yani.
Unafuatilia soka la nje?
Yeah, nafuatilia Liverpool.
Wewe shabiki wa timu gani nje? Kwa nini Liverpool? Au baba alikuwa ni mpenzi wa Liverpool?
Hapana, sio Liverpool kwa sababu napenda tu anavyocheza. Klopp kocha wao, jinsi anavyo motivate. Yeah, napenda sana. Alafu
Mchezaji gani Liverpool anakuvutia zaidi?
Trent Alexander-Arnold.
Alexander Arnold.
Yeah.
Basi neno moja kwa Percy Tau la shukrani labda unaweza
Nashukuru sana Percy Tau. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitarajia muda mrefu. Leo amenitimizia mwenyewe kama zawadi.
Na mbele kwa Cairo. Sasa unacheka nini?
Kwa nashukuru sana.
Na wewe umeshindia mibali.
unamwambia nini kuhusiana na malengo yako ya mpira?
Malengo yangu ya mpira Mungu ndo anayejua. Kesho yako. Leo yako, kesho ya Mungu.
Kesho ya Mungu. Kila la heri.
Shukrani sana.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.